أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ambayo tumeandaa leo. Ni mada ambayo inazungumzia, je, mwanadamu anakuwaga na kimvuli? Je, mwanadamu anakuwaga na kimvuli? Sababu ukienda kwa shirikina wanakwambia kimvuli chako kimechukuliwa, kimvuli chako kimezikwa kule makaburini, ilikuwa nabaki na wewe siku mbili tatu kifati kule makaburini, leta milioni 3, 300,000, 800,000, tukirudisha haraka sana. Unaambia kwa kivuli chako kimechukuliwa, au kivuli chako kimefifia, kivuli maki tofauti, wanasema hivyo. Sasa je, mwanadamu yuko na kimvuli? Jibu, mwanadamu hawaki na kimvuli kwa ukosefu wa dalili, hamna. Kama pangekuwa pako mwanadamu, kama angekuwa yuko na kimvuli, Allah subhanahu wa ta'ala angetwambia. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam angetwambia kama mwanadamu yuko na kimvuli, lakini hakuna aya wala hadithi, hamna. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema Surat Al-An'am aya ya 38 anasemaje? Anasemaje? Anasema kwamba ma faratna fil kitabi min shay'in thumma ila rabbihim yuhsharun. Aya hapa imeanza juu, lakini nakusudia hapa maana yake Allah hakuacha kitabuni chochote. Allah hakuacha kitabuni chochote. Hakuacha. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba dini imekamilika. Dini imekamilika. Atakaye kuja kusema kama dini kukamilika ni muongo. Dini imekamilika. Atakaye kusema kama dini haikukamilika ni muongo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Dini imekamilika. Imekamilika. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekufa, dini imekamilika. Kama ingekuwa kuna kile hakusema ingetwambia, angekumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitu fulani hakusema, lakini hakuna. Lakini leo mshirikina kwambia ana hasa kina mama anapenda kudanganywa na baadhi ya wanaume wazee wanadanganywa, kivuli chako kimechukuliwa, ndio maana hivyo unasumbuka sumbuka, kivuli chako hauna tena kivuli hivi. Mpaka mama mmoja akamwambia mshirikina, sasa unaambia kivuli changu kimechukuliwa, si hicho pana kiona. Asema sio hicho, sio hicho, sio hicho, ni kivuli kingine. Anaambia kama sio hichi. Usuna. Na asili mwanadamu hakina kivuli. Na hichi kivuli ambacho unakiona tunatembea nacho ni kivuli ya kitu ambacho unachokinga.
Ni kimvuli kinapatikana kwa kitu umekinga. Ndio maana utaona mti, kamba, kila kitu kiko na kimvuli. Kila kitu kina kimvuli ya kitu umekinga. Kimvuli maana yake ni kitu ambacho umekinga. Mwanga fulani umekinga, ndio maana hichi kimvuli kinapatikana. Ndio maana mwanga ukiwa kwa huku, kimvuli kinakuja kwa nyuma. Mwanga ukicha huku kwa huku nyuma, kinakuja kwa mbele. Ni kama taa. Taa likirumeka upande wa mbele, kivuli kitakuja kwa nyuma. Kitaa likicha kwa huku nyuma, kivuli kitakuja kwa mbele. Maana yake ni kitu ambacho ni kimvuli hichi tuko nacho, ni kivuli kinapatikana kwa kitu tumekinga. So akili mwanadamu asili hauki na kimvuli. Na ndio maana hata mti ukiukata ule, kile kivuli kimekwisha. Ukikata kile kimti, maana ule mwanga ambayo ule mti ulikuwa unakinga, ukikata tu kile kimvuli kimeisha. Sababu gani? Ule mti haukuwa na kimvuli. Kile kimvuli ambacho ulikuwa unaona ni mwanga ule mti ulikuwa unakinga. Hata na wewe hicho kimvuli unatembea nacho ni mwanga fulani unakinga. Ndio maana utaona saa moja kiko huku, saa moja kinahama huku, ukipakua pako mwanga ndio kinakuja huku, ukipakua pako mwanga kinakuja huku, kinahamahama. Lakini asili mwanadamu hawaki na kimvuli. Sababu kama kwa mwanadamu kwa kimvuli, tungeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungeambiwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo watu washirikina wanawadanganyeni, kimvuli chao kimechukuliwa, kimezikwa. Mpaka leo watu wanatibu kwa kutumia kimvuli. Mtu anakwambia nyosha mkono. Ukinyosha mkono hapa, sema unakinga mwanga wa juu kule, kimvuli lazima kipatikane hapa chini, eh? Lazima kimvuli kipatikane hapa chini. So unakinga mwanga wa jua. Sasa kimvuli lazima kije hapa chini. Mtu anapiga kama mtu kavunjika, anamnyosha mkono wake ambaye kavunjika kwa kutumia kimvuli. Hii ni shirki. Anachukua kimvuli kule ananyosha. Anachukua wala hata akishikiki. Anafafa tu. Yalla, yalla. Tena mtu anaumia. Yalla. Mtu ananyosha, anamuunga mtu mifupa kwa kutumia kimvuli. Ni shirki. Huyu ni kafiri huyu. Na ule mama tayari atakayemwendea naye ni kafiri, sababu anatumia vitu vya mauchawi. Haiwezekani. Mbona mimi nikitia kimvuli hapa, nikipiga chanjo kule chini siumii. Aki kule kwake nikienda nikitia hivi, akipiga chanjo huku chini kivuli, nasikia kuna huku kama vile chanjo imeingia huku. Sasa mbona hapa nikichukua nikitia hivi, nikipiga chanjo huku chini kwenye kivuli, basi siumii? Aki kule kwake nikienda nikitia hivi, mtu anapiga chanjo kwenye kimvuli, alafu anapaka dawa kwenye kimvuli. Eti yeye ndio tunatibu sisi, tunatibu sisi. Huyu ni mshirikina, huyu ni mshirikina, huyu ni kafiri. Na yule atakayemwendea, ukimsikia mtu anatibu kwa kutumia kimvuli, anatibu kwa kutumia, ni mshirikina. Anaunga mifupa, anatumia kimvuli. Au anaunga nini kwa kutumia nini nini, anakutoa kutumia kimvuli, ni mshirikina huyu, ni mchawi. Habiwagi. Huyu ni mshirikina. Kina mama, eleweni, msina waendea hawa kutumia vimvuli. Anatibu kwa kutumia kimvuli. Huyo ni mshirikina, ni mchawi. Unaona? Na ule mama atakayemwendea naye atakuwa ni mchawi. Naye atakuwa ni mshirikina na yeye mama. Ndio habiwagi, habiwagi, habiwagi. Eti mtu anakuunga mifupa, umevunjika, anakuunga kwa kutumia kimvuli. Ni mshirikina huyo. Ule mama naye akiridhia akienda, atakayemshindikiza na ule akatoa faranga na ule kamuelekeza kwa ule, na yeye ni kafiri na yeye. Tujiepushe kuwaelekeza watu kwa washirikina, tuwaelekeze watu kusomewa ruqya ya kisheria. Sasa mwanadamu hawaki na kimvuli. Mshirikina kwambia kama kimvuli chako kimechukuliwa, mimi sina kimvuli mimi. Hicho kimvuli kuna samisi swagi nacho mimi, swagi nacho mimi, hiyo ni uongo. Hakuna aya hata hadithi dhaifu hamna. Hakuna hata hadithi dhaifu. Sio kama uliumbwa na kimvuli uko nacho, hamna. Hakuna. Sasa ndio maana tunafikishia kina mama, msidanganywe, washirikina usiwadanganyeni. Kimvuli chako kimechukuliwa, ndio maana wewe unapata uge. Fanya haraka haraka tukirudishe, bila hivyo na utakifuata kule, kimezikwa kule makaburini. Alafu mama asikia tetemeka kwa bana, acha kifanya haraka haraka. Mwanadamu hawaki na kimvuli, ama hicho kimvuli nakiona uko nacho, mti uko na kimvuli nini, kila kitu kiko kimvuli, ni kimvuli ya mwanga kukinga. Kuna ni kimvuli kinapatikana kwa mwanga umekinga wewe au kile kimti au kile kitu, ndio inapatikana kile kimvuli. Ama asili kila kitu, asili ya kila kitu hakiwa na kimvuli.
Ukiona kimvuli kimepata kwenye mti ni mwanga fulani kaki. Au ukiona, na ndio maana kile ukikata au ile kama ukikata kimvuli kimeisha. Sasa ule mwanga ambayo ile kamba ilikuwa na kinga, ile kamba imetoka, ile kimvuli hutakiona tena. Ule mtu unaona ukiukata tu kile kivuli haukioni tena. Sababu gani? Ule mwanga ule mti ulikuwa una kinga umeukata tena, ule mwanga tena haukingwi tena, unateremka moja kwa moja. Ukiteremka moja kwa moja ule kile kimvuli usikiona. Basi nafikiri ndio tumeelekeza hivyo. Mwanadamu hawaki na kimvuli. Mshirikina akikwambia uko mwongo, uko unasema uongo. Kama ingekuwa ni ukweli, Allah ndani ya kitabu hakuna kitu kaacha, angetwambia. Unaona? Sasa uko mwongo. Na ukiona mtu anatibu kwa kutumia kimvuli, ni mshirikina au ni mchawi. Anatibu, anatumia kimvuli, anaacha kutibu wewe, anachukua kimvuli, nyosha mkono au fanya hivi, anapiga chanji kwenye kivuli, anachukua kivuli ananyosha. Huyo ni mshirikina, mchawi. Tuache kuwaendea hao washirikina. Kama umevunjika, nenda hospitali. Kama umevunjika, nenda hospitali. Acha kwenda kwa hao waunga mifupa kwa kutumia vimvuli, achana navyo. Hao ni washirikina na wachawi. Anamaliza kufanya hivyo, alafu anakupa bidhaa ndio ukanywe. Huyu ni mchawi, achana naye mama. Tunakufikishia usiku laumu siku ya kiyama, kama tukufikishia, tumekufikishia. Mwenye kutibu anatumia kimvuli ni mshirikina, ni mchawi. Huyu ni mshirikina. Habiwagi hiyo tiba, haiwagi mtiba kuiacha wala haijui. Tiba ni hizi za ruqya ndio tiba ambazo tumekupa, tiba ni hizo. Zingine zote za vimvuli za nini ni shirki. Basi ni hayo tu tumefikishana inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.